Tazame Clement Mzize, nikiangalia takwimu zake kwenye mechi nne za mwisho amefunga magoli 6 na kutoa asisti 2. Ana mchango magoli 8 mpaka hivi sasa, lakini msimu huu kwa ujumla wake katika mashindano yote Clement Mzize amefunga goals 11, asisti 3. Hii ni jambo ambalo linaleta faraja na furaha kwelikweli, Evans Evodus, na ninaweza kutamka kauli hii kama utakubaliana na mimi Evans kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao naweza kubainisha kauli kwamba ni top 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 chini ya kocha Ramovic.
Sio chini ya Ramovic tu. Yaani unajua faida ambayo amekuwa anaipata, habebeshwi hiyo mizigo ambayo anabebeshwa watu wengine.
Okay.
Anapata hiyo kuwa kwenye comfort zone. Unajua sasa hivi watu wengi hawamtazami sana Mzize kama ambavyo wanamtazama Dube. Ndio maana hata ikitokea anakosa, watu hawatadili naye. Angalia msimu uliopita, wewe ndo striker uliyebaki. Mechi za Mamelodi zote zile nafasi alizozikosa, uliona kelele zilivyokuwa. Msimu huu amepata nafasi, kuna watu hapo ambao watu wengi wameweka matarajio makubwa kwao kuliko ambavyo imekuwa kwake. Na ndio maana unaona sasa hivi anaicheza game yake akiwa na amani na anafanya vitu vinatokea. Kwa hiyo ni yeye kuendelea kuboresha kile ambacho msimu uliopita aliona hakiwezi kufanyika vizuri. Ndio maana sasa hivi unazungumza hizo goals alizofunga, assist alizotoa, ni kwa sababu ameamua kuboresha kwenye kile ambacho amekuwa anakifanya. Goli alilofunga juzi mimi nilikuwa naita ni mwana ukome. Yaani mahali ambako amefanya maamuzi ya kupiga, sio kila mtu anaweza kufanya hayo maamuzi. Watu wengine wangefanya mazingira mengine rahisi zaidi, kwa sababu Boka alikuwa tayari amesha overlap, ilikuwa ni unaweza kuweka pasi, kuna watu wako mbele yako unaweza kuweka pasi, ila aliamua kujaribu kile ambacho amekifanya, na ile mimi naweza nikasema ni roho ngumu, kwa sababu imagine unapiga pale na watu wako kwenye maeneo rahisi zaidi, alafu mpira upae, lawama zinaanza. Kwa nini ukuweka mpira sehemu rahisi zaidi kuliko kile ambacho umekifanya? Kwa hiyo mimi naamini ni ujasiri ambao amekuwa nao na imekuwa inamsaidia kwenye vitu vingi. Sasa hivi kuna maeneo ambayo hutegemei kama anaweza ka drive mpira, na drive anaenda ndani, anatengeneza mazingira rahisi. Kwa hiyo mimi nampongeza kwenye hichi ambacho kinatokea. Sasa hivi yuko kwenye kiwango ambacho naamini yeye mwenyewe akikaa nje akiwa anatathmini games ambazo amezicheza mpaka sasa, anaona kabisa yuko kwenye njia nzuri. Na hapa ndo utaanza kuona kwa nini kuna baadhi ya vilabu kutoka nje ya mipaka Tanzania walikuwa wanahitaji huduma ya Mzize. Ni kwa sababu wameona kuna kitu kipo kinahitaji tu maboresho na kuwekewa mazingira rafiki, kinaweza kikawa ni moja kati ya kipaji kikubwa. Na ukiondoa kipaji, jitihada alionayo, yani changanya kipaji na jitihada, ndio hichi ambacho kinaonekana. Amezungumza Jimmy hapa kuhusiana na Jean Charles Ahoua. Kipaji unacho, jitihada ndo kitu pekee unakosa. Ukiweka jitihada kwenye hicho, inakuwa ni moja kati ya kitu kikubwa kabisa.
Jihadi
Kwa hiyo kwa Mzize tumii kwa sasa ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye kikosi cha Young Africans chini ya kocha Ramovic. Kuna vitu vimekuwa vinatokea.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.